Kuna majini bwana pale kwenye kile chumba kwenye pota muuni pia yule mjini ambayo msanii pia.
Mm. Mhm.
Kuna majini pale wanaitwa wapumbavu, hivyo hivyo majini wapumbavu.
Wapumbavu. Mm.
Sasa tokana na lile jina, yani hawa kwa Kiingereza wengine stupid demons, haya ni masumbufu sana kwenye eneo ya elimu, ambao ukigawanya huku mengine ndio wanakuja kuita mrafali,
Mhm. Sawa. Sawa. Ndio.
yako mengine mengine. Sasa hawa majini mara nyingi wanafunga sana elimu.
Wanafunga?
Elimu
Sawa.
funga sana elimu, wanafunga sana maendeleo ya kijamii ya watu.
Mm.
Sasa huwa kule kuna kuwepo na wanatengeneza midoli au kuna kuwa na manani sanamu kabisa inatengenezwa ya watu husika.
Mm.
Iko masanamu mengi mengi kupitia mfinyanzi, udongo huwa wanatengeneza.
Mm.
Kwa zile sanamu zinapewa majina. Kila sanamu inachomwa sindano 7, inalazwa hapo, inapewa jina, huyu ni fulani. Kwa ile sindano, ile sanamu inapotengenezwa, inatengenezwa kabisa kama mtu fulani anakuwa amelazwa pale kama mtu fulani.
Mm.
Kwa hiyo wako juu chumba kenye hekalu lote imejaa mafuvu, imejaa kama masanamu sanamu na wengine waliokufa mafuvu.
Mm.
Yani pale elimu ndo pale kifungo cha elimu. Yani ukisikia mtu huyu alikuwa vizuri lakini kaenda mpaka kawa chizi,
Mm.
alikuwa vizuri lakini tunashangaa amefeli masomo yake, yani haijawahi tokea, amefeli vibaya sana.
Mm. Mm.
Au anaambiwa huyu alikuwa na akili, ila tunashangaa sasa hivi akili sijui hizi akili katoa wapi, anajichanganya na makundi ya wahuni, majambazi.
Namba 14 hiyo.
14 iko chumba.
Mm.
Sasa hicho kinadili sana na hayo maswala
Masuala ya elimu, kufelisha.
elimu, kufelisha elimu watu na kuingizia ujinga.
Mm.
Sasa ile elimu
Mm.
huwa ana target huyo mtu atakapofika kidato au atakapofika darasa fulani
Mm.
aanze kuwa na tabia 1 2 3, awe hivi awe hivi, ashike. Kama alikuwa namba 1, maana anamwambia ataanza kushika namba 3 4 5 au 10, wanamferisha.
Mm.
Lakini wengine unakuta ana elimu fulani, ana akili kubwa ya biashara, ana akili kubwa kwa ajili ya labda ndoa, yani, lakini wanakuja wanampotosha.
Mm.
Yani ile akili nzuri, ile elimu nzuri ya ambayo iko ndani yake, unakuta mwingine darasani anaanza kufeli masomo, mwingine akili zile za kufanya tu biashara, kufanya kazi, akili tu za kujizungushia zile zinaondolewa, unakamata ule ufahamu, unafungwa kule.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ile salamu ile zile sindano, kila sindano inavyochomwa pale inachoma, maanake kwenye, yani anavyochomwa kule ndivyo huku akili zake zinakuwa zimeshikiliwa kule, sasa na ule upana wa ile sindano.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo kama wakichoma 7 zile, maanake huyu mtu wataua elimu yake ya darasani, wataua elimu yake ya nyumbani, au elimu ya biashara, au elimu ya ndoa, au elimu ya kuishi na watoto.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio wakuta mwingine watoto, yani watoto wanawalea vibaya.
Mm.
Yani ukimuuliza vipi, anasema mimi ndo nimeishi hapo kuwalea.
Mm.
Mama fulani amelea vibaya watoto wake, ni wamekamata ufahamu wa kulea, wanakamata pia ufahamu wa kuchunga.
Ndio. Mm.
Kama mchungaji hajakombolewa, maana eneo hili unakuta pale mtu anasema anakuwa anasema mimi mwinjilisti,
Mm.
lakini mwinjilisti wake ule amepotosha hapa.
Sawa.
Yaani anakuwa mkali kisa mwinjilisti anapiga fimbo, anapiga watu fimbo, kwamba uinjilisti ni ukali.
Watu. Mm.
Lakini
Au mchungaji anapiga makofi, mtu kasinzia.
mtu kasinzia anapiga kofi.
Kasinzia kanisani anapiga makofi.
Sasa hiyo ni moja ya ishara kwamba mtu amefungwa.
Mm.
Jini wewe awashamwingia majini kama hao. Kwa hiyo anakuwa anapotoka. Anapotoka kabisa. Anakuta anasema mimi sitaki utani kwenye kanisa lako.
Mm.
Sitaki mchezo, sitaki nini. Yaani kama mchungaji kwa mkali anakuwa na misimamo ya utata utata.
Eh.
Inatatanisha, wengine wanashangaa sasa kanisa inakuwaje hivi? Lakini ndio hivyo, washamfunga kule akili za kuchunga roho, yani ile elimu ile maarifa yale ya Roho Mtakatifu kwamba huyu mtu anatakiwa asaidiwe kuongoza vizuri na kuchunga.
Mm. Ndio.
Sasa Mungu huwa haji yeye kama yeye, anatumia ufahamu wako. Yaani ufahamu wako ulipoishia hapo ndio mwisho wa kufundisha au kuhubiri.
Mm.
Jana anafundisha sana ufahamu wako. Ndio maana tunaona hata kwenye BBM wako walioandika nyaraka nyingi sana, na wako pia ambao wameandika nyaraka chache sana.
Mm.
Ufahamu. Sasa wale wakiufunga kule, unaanza kupotoka.
Ndio.
Unashangaa unaingia, mtu anaingia kwenye, anakuta ana mambo ya hovyo, tabia za hovyo sana ambazo hajawahi kuwa nazo hizo.
Mm.
Yaani hizo akili unasema mpaka hii akili ya hovyo kaitoa wapi?
Mm.
Na hata wale unakuta ameanzisha kitu, yani pale uwezo wa kuvumbua jambo
Mm.
huwa hawa watu wanakosa. Yaani mfano akianzisha biashara, labda akianzisha karanga, yaani hata akipata mtaji mkubwa zaidi ule wa karanga, kuanzisha kitu kingine kikamfeva hawezi.
Mm. Ndio.
Yeye wanamwekea mipaka pale pale, limit, kwamba akili zako hazitavuka kuwaza zaidi ya kuwaza karanga.
Mapema. Mhm.
Yaani unawekewa limiti ya kuwaza kwako kuishia fulani. Yaani unawaza vile vile.
Mm.
Mwingine akili zake inaishia kuwaza tu mambo ya kula.
Ndio.
Mwingine anaishia kuwaza, ndio hata darasani ukuta anafundisha mwalimu, mtoto huyu kama amekamatwa kule hakiingii pale.
Mm.
Anawaza michezo ya nyumbani. Nitawezaje kucheza pale? Nikimkuta rafiki yangu nitacheza. Kwa hiyo tayari kama ulikuwa na mawazo makubwa, maono makubwa, hii ikifungwa unaanza kujikuta unasema yote mema tu.
Mm. Mm. Yote mema.
Yote mema tu.
Yote sawa.
Yote sawa.
Mm.
Lakini kwenye yote sawa hapo
Mm.
kuna shida.
Ndio.
Kuna shida. Yaani huyu tayari ufahamu umekamatwa, elimu imekamatwa. Hawezi kuvumbua mambo mengine zaidi ya kujikuta kwamba anafanya yale yale ya kizamani, yale yale siku zote. Ndio maana hapa wengine wanasema mpaka nafikia sehemu kusema sijui malaika, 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 hatuwezi kuomba malaika, hatuwezi kusema malaika. Wale kusema Ufunuo, wale ni watumishi wetu. Malaika ni watumishi wa Mungu, ni watumishi wetu sisi binadamu, na Mungu pia ni watumishi wake. Hata Yesu aliposhinda vita alikuja kumhudumia pale, ni malaika wa kumhudumia. Alipokuwa pale bustani Edeni, chozi lililotoka ni malaika wale walikuja kumtia moyo, ni malaika. Kwa hiyo Mungu ukimwomba usitegemee ashuke yeye kama yeye, hashuki hapo, ni malaika wanatumwa, wanakuja kukuhudumia wewe. Kwa hiyo sasa wale ni watumishi wetu, tunatakiwa tumtume. Mtume wewe unapotaka wewe wapi ashughulike na mtume kwa jina la Yesu na kutuma malaika fulani, nenda kafanya 1 2 3. Wanatuma kama wachawi wanatuma majini, wanayatuma wao malaika wao, maana ni majini, wanaweza kuamuru majini yakaenda na yakaweza na yale majini yakaweza kutekeleza kile anachotuma. Sasa na sisi tunao watumishi wetu ambao ni malaika, watu kawatume. Sasa mwingine mipaka yake imeishia tu hapo kwamba hatuwezi kufanya hivi. Sasa elimu, ukiwa elimu yako ikifunguliwa, ndio maana Yesu kuna sehemu akasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo ni bure, hamwezi kuona ufalme. Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo Unakuta watu hawa wanasema tuko rohoni tu, tuko rohoni tu, hutaki kufanya kazi. Wewe ni maombi, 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 hutaki kujishughulisha. Kisa kwamba wapi Yesu amesema Yesu mbona amesema tafuteni ufalme wa Mungu kwa bidii. Tuombe sana. Anasema ombeni mtapewa. Kwa hiyo chochote kinachoomba kinakuja bila kujishughulisha chochote. Biblia inakutaka kuomba, pia chukua hatua ya kufanya kile ambacho Mungu amekupa ufanye. Lakini ukitegemea ufahamu, ukiishia tu kwamba nikiomba lolote napata, basi elimu yako imeishia hapo, ujue umefungwa pia. Kwamba shetani ashajua kwamba ukijishughulisha na kazi fulani utafika mbali, anakufunga hapo. Elimu yako, yani ufahamu wako uishie hapo, akili zako ziishie hapo, fikra zako ziishie hapo, elimu na ufahamu. Kwa ukifungwa, wengine ukuta hata Biblia kuitafakari imekuwa ngumu. Unakuta unafundishwa masomo darasani huelewi, unafundishwa vitu huelewi, elimu imefunga. Na mambo ya kijamii pia wanafunga kwenye iko chumba, kwa sababu iko hapo ndipo wanapofunga pia matukio mengine mengine mengi. Yaani yanakuja mswala mfano nataka kupitisha kwenye barabara kwenye huu mji, kwa hiyo tunahitaji wananchi au watu kujitolea watu kadhaa kwa ajili ya kufanikisha hili jambo. Sasa ule mji unakuta wote hakuna anayeonyesha ushirikiano. Inapofika swala la maendeleo hakuna anayeonyesha ushirikiano. Inapokuja swala la kupiga hatua kwamba jamani tunue wazo linakuja, jamani kwenye mji tufanye 1 2 3, kwenye mawazo mazuri wanatoa, lakini yale mawazo yanakufa juu kwa juu. Yana elimu kwamba mtu anaona nikifanya hivi fulani atafaidika, fulani atakuwa juu, tutamrahisishia fulani. Yaani hapo wakati mwingine hivi vifungo vinakuletea kwamba ukifanya kitu fulani utamsaidia fulani, ukitoa sadaka utampa mchungaji. Huwa wanapotosha na majini kazi ya kupotosha kwamba ukitoa sadaka ya anaenda kula mchungaji tu, wewe hamna chochote utakachopata, ni hasara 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 tu, wewe bora uache. Kwa hiyo wanafanya hivyo, wanashambulia. Kwa hiyo ukiacha tu tayari umeshatii kifungo chako kule, maana kinazidi kuimarika na unazidi kuteswa. Kama umeona na fikra hizo, kama umekuwa na fikra mawazo hayo, utoi, imefika sehemu utoe sadaka, utoe zaka, huu sio mwaminifu, jue huwezi kuwa salama kwenye maisha yako. Hauko salama, tayari umefungiwa kule kwenye kile kifungo, kile chumba. Kwa hiyo hawa, kumbuka muda huo huwa shetani anainua watu wa kujaza hizo sumu na kukuletea hayo maneno kwamba sadaka mnatoa sana michango basi tu. Wakati huo huo wao kwao wana sadaka tano. Wana sadaka inaitwa sadaka ya Habili. Hiyo ya kwanza, kumtoa mtu unayempenda sana, wa karibu na unayempenda sana, sadaka ya Habili, ya kafara. Ya pili, kafara ya kilinge au ya mizimu. Hii inaitwa kafara hiyo ni sadaka ya wahenga. Ya tatu, zaka. Sadaka ya nne ni sadaka ya wewe sasa. Ukule wanaita washenges. Hizo ni sadaka za kichawi. Ya tano ni sadaka ya kufuru. Kufuru hii sadaka ya damu pia, yaani hii kusababisha tukio kubwa kwa ajili ya kumnufaisha shetani. Kafara hizo sadaka mbalimbali. Sasa wakati unapokuja huyo agent akikuletea habari Huyu jini anaweza kukuingia wewe mwenyewe akamwambia, wewe unatoa toka ulivyotoa lini umefanikiwa? Toka ulivyofanya hivyo lini umefika mbali? Hizo sadaka anakula mchungaji, anatumia mchungaji. Yeye alijua uwezo wako, anakuwekea mipaka ya uwezo wako wewe wa kuelewa elimu ya kimungu na utoaji, ili uweze kuwa fukara na kubaki kuwa maskini vile vile usiweze kufika mbali. Kwa hiyo hiyo ni vita. Ukishaona hivyo, ombea sana ufahamu wako, ondokane na hayo mawazo, alafu ndipo utakapopata nguvu ya kuweza kufika kule unakotaka kufika. Komboa ufahamu wako, elimu yako. Kwa hiyo ile kuzimu, ile chini ya bahari huwa inadili sana kufunga elimu kile chumba. Elimu, wewe una elimu juu ya nini? Unakuta mwingine anataka kufanya kitu fulani, ana elimu kwamba ana uwezo wa kutengeneza kitu fulani na kikatokea na kikamnufaisha, lakini pale ghafla unashangaa yale mawazo yanatoweka, ule uwezo unaisha, uwezo wako wa kuamua unatoweka, unashambuliwa kule kwenye kile chumba. Kwa kila sindano moja inawakilisha kifungo cha elimu yako na maendeleo yako binafsi. Kwa mwingine unakuta ana fedha na nini, lakini hapigi hatua. Maendeleo ya jamii wana kila kitu, lakini hawa watu nyumba ni zile zile za zamani, yani hawaongezeki, hawafikirii kujenga nyumba za kisasa. Yani japokuwa tayari mtu yani kuna mwingine unakuta hata nguo amenunua nguo mpya, lakini atavaa hata zile zilizochanika za zamani. Yani tayari uwezo wako wewe wa kufikiri tayari upo kizamani, tayari umeshafungwa kule, kwa hiyo huwezi kufikiri ya makubwa zaidi ya pale. Sasa huwa wanafunga sana ile eneo la elimu, elimu ya darasani, masomo, uchumi, mambo ya kufaulu. Unakuta mtu amefaulu, ana vyeti lakini ajira hakuna, yani mateso. Una kila kitu, una kila sifa, lakini huna unachofanya. Yaani elimu yako haikusaidii. Wanafungaga kwamba huyu elimu yake isimsaidie kwa lolote, iwe elimu ya darasani au ya ujuzi wako ulionao. Basi iko ni chumba cha 14 chini ya bahari, lakini chumba cha 15
Ndio.
kile ni chumba ambacho kinadili sasa na masuala mazima ya mafanikio ya mtu, hatima ya furaha na amani ya nafsi ya mtu ya kufanikiwa. Pale katika kile chumba pale kuna majini. Majini ya kile chumba, moja ya jini mkubwa ambaye anasimamia ile eneo, huyu jini anaitwa ya Terefes. Ya Terefes ni aina majini ya Terefes. Hawa ni aina majini ambao wapo wamechukua majina makubwa katika ulimwengu wa roho na wanashika chati katika utendaji wa ufalme wa giza. Hawa ni majina ambao wana vitu kama tunafahamu sijui zile madini fulani inaitwa phosphorus.
Phosphorus.
Yeah.
In Swahili?
So, yani kama yani muonekano yao ni kama yale madini. Ya madini ya phosphorus, lakini yana Kiswahili chake. Ndio mionekano yao. Hawa ni majini ambao wana pia wana mionekano ya muda mwingine tofauti tofauti ya maumbile yale ya nani, ya wakati mwingine kama moto, wakati mwingine madini hayo yanayowaka hivi, yani yanameremeta hivi, yanawaka kama madini yale ya chumvi yale.
Sawa.
Sasa hawa wanadili sana na uchumi.
Uchumi.
Uchumi ya Uchumi huo
Mm.
pale kwenye chumba pale kuna namna wanavyofanya.
Mm. Mm.
Yaani uchumi una siri kubwa sana, alafu uchumi ni eneo ambalo shetani ametumia kama silaha kubwa sana kupigana.
Mm.
Hilo eneo, kile chumba ni maalum kwa ajili kuwafunga watu vifungo baharini. Kwanza pale bwana huwa wanatumia, wanachukua, yani wanatengeneza pia sanamu ya mtu yule wanataka wanayemfunga, ila kwa mfinyanzi.
Mm. Mm. Mhm.
Inapotengenezwa ile sanamu inapewa jina.
Mm.
Lakini jina alilopewa yule ni jina la mwisho.
Mm.
La mwisho. Manake kama huyu anaitwa labda, nichukulie mfano kwamba Norman kama majina yangu Wilfred Kabyemela, wanachukua Kabyemela
Mm. Mm. Mhm.
ndio wanaandika ile sanamu ile Kabyemela, jina la ukoo wanaandika pale.
Jina la ukoo. Mm.
Alafu wanatoa sadaka kila Ijumaa ya damu kwenye kila, yani kwenye ile hekalu wanatoa sadaka inayowakilisha kila mtu aliyefungwa pale.
Mm. Sawa. Mm.
Yaani ujue mtu akifungwa iko kifungo kila Ijumaa na kafara inatolewa ili asimiliki tu, ili asifanikiwe tu.
Mhm. Mm.
Sasa ile kafara inavyotolewa pale, yule jini anaita, analokoza ile majina yote yaliyofungwa pale.
Mm. Mm.
Fulani akiita hivyo, ile sanamu inaitika kwamba ndio wewe.
Mhm.
Inavyoitika anaanza kutamka, anasema kuanzia sasa wewe usimiliki 1 2 3, kwamba hautakuwa tajiri mpaka kufa kwako, hautamiliki TV, hautamiliki hata dekio.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Yani anashushusha kwa maneno.
Sawa.
Alafu ile kafara ile kisha ile damu tayari kishamaliza ya kutaja, anachukua kamasi.
Mm.
Kamasi la majini visenge wale majini, ile kamasi.
Mhm.
Wanapenga kamasi mkubwa chafu.
Mm. Mm.
Anaenda anampaka huyo mtu.
Hiyo mdoli.
Paka ule mdole.
Mm.
Anapaka, maana yake yale makamasi yanatoka kwenye zile bangi wanazovuta wale majini, zile sigara, ule moshi.
Mm.
Anapaka, anapaka, anapaka mikosi, anampaka yale makamasi, maana yake yale yanaashiria kwamba huyu mtu tayari ashatiwa dosari na mikosi na machafuko.
Chatoa mikosi imechafuka. Mm.
Anapakwa kote, wanapaka. Kwa hiyo majini yale mengine yanasaidia kupaka, huku yanacheka, anapaka huku anacheka, huku yanatangaza kwamba giza liwe juu ya mtu huyo, mateso ya juu ya mtu, anapaka, anapaka.
Mm. Mm.
Pia wanachukua mayai ya bata
Mhm.
haya ya bata wanatumia sana kichawi, mayai ya bata yanatumika. Haya nao wanapasua, yanapakwa tena, wanamnyesha yule mdoli na kumpaka.
Mm.
Au wakishindwa mayai ya bata, mayai viza.
Mm.
Mayai viza yale ambayo viza kabisa anatoa harufu kali,
Sawa.
wanampaka huyu mtu.
Mhm.
Sasa wakiwa wanapaka pia
Mm.
wanatangaza jinsi vitu vitakavyopukutika kwake. Yaani ile harufu ya mikosi, mabalaa, nuksi zile, matatizo yatakavyojaa kwa huyu mtu, kama mayai yalivyojaa ile kama mayai viza, kama kamasi alivyopaka. Maana kamasi katika ulimwengu wa roho, wa giza, wa kuzimu na baharini na huko falme zingine, makamasi yanawakilishwa na roho ya mikosi, nuksi, nuksi.
Mm. Mhm. Mm.
Alafu yaiviza pia, yaiviza katika ulimwengu wa roho
Mm.
linawakilisha kutengwa au kukataliwa
Mm.
au chuki, kuchukiwa,
Mhm.
au wakati mwingine kufilisika pia. Yaani unanuka, uvumi mbaya ile yaiviza.
Kwa hiyo kuna makamasi cha kwanza pale katika kumchafua.
Yeah. Yeah.
Kuna yaiviza na kingine.
Ndio. Yaani wakisha wanapaka ule mdoli.
Na yaiviza wanampaka.
Wanapaka iviza ile kamasi, wanamnywesha eza yai au makamasi pia wananywesha ile mdoli.
Mm.
Wananywesha, yani ule uchawi bwana Devi ule,
Mm.
yani toka kuongea kwa mtu ule maskini, toka pumzi anayopumua
Mm.
ile ni umaskini tu, ni hali yani. Ndio maana wakati mwingine ombea hata hiyo unavyopumua, hiyo hewa yako, yani ile roho inakamata kwenye kilindi kabisa, kwenye nafsi.
Mm. Mhm.
Sasa kule ananywesha mtu, na baada ya hapo sasa cha mwisho kivuli.
Mm.
Kile kivuli kinakuwa kishapachikwa pale cha huyo mtu.
Mm.
Wanachukua kivuli cha pili, yani nafsi
Mhm.
pale wanaweka wewe ndio fulani. Kwa hiyo pale utakuwa unaongea, yule mtu yuko huku duniani, lakini kule bandia.
Kwa hiyo wanaweka kimvuli bandia hata kama duniani unacho cha kwako.
Unacho cha kwako, lakini kule kile ni bandia, ila wewe wamekuwekea huku cha kiaina, inaonekana unavyo vyote, ila kiuhalisia nafsi iko kule, uchumi wako pale kwenye nafsi, ndio nyota ziko pale, mafanikio yote.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kama wewe umepangiwa kumiliki nyumba, si gari, fedha, utajiri wa aina yote, kujenga, kufanya vitu vikaendelea, viko pale kwenye nafsi Mungu ameweka.
Mm.
Sasa wanachofanya wanainajisi ile nafsi,
Mm.
wanaitia unajisi, wanaifukarisha kabisa, yani mtu awe fukara na mambo yake yaende kwa kusitasita na kwa mateso. Kwa sasa kila ibada ikifanyika ile Ijumaa, zile kafara, mateso yanauishwa upya.
Mm.
Ndio yanaanza upya.
Yanaanza upya. Kwa hiyo majini wamejitolea, yani wao mteketeze tu mwanadamu yani.
Yaani special tu. Yaani sio kwa kesi.
Yaani wao hawana kazi nyingine.
Hata kama hujatenda dhambi, na hii wajue watu, maana yake watu wamekariri kwamba hati ya mashtaka.
Ndio. Eh.
Sijui pale ni hata kama una hati ya mashtaka.
Mhm.
Yaani yenyewe yana kwa ajili ya uharibifu.
Mm.
Sasa ukiomba wewe, ukikataa,
Mm.
ukajua na iko chumba ni namba ngapi na huyo jini, ni rahisi kutoa.
Mm. Ya Terefesi.
Yeah, ya telefes.
Ya Terefesi.
Yeah.
Hapo ni kutuma makombola na kubomoa kabisa na hizo sanamu yani.
Yeah, sasa kipiga
Mm.
huyo jina, huyo ni nani, mengine ndio kina Natron au hapo.
Natron ni nani?
Natron huyo huyo, yeah.
Natron. Mhm.
Natron.
Natron.
Yeah, Natron huyo jina jingine la utani Natron.
Mhm.
Yaani huyo ni huyo huyo.
Ni mwingine au ni huyo? Ni huyo ya Teferesi.
Yeah, huyo ya Teferesi, yeah, au Natron.
Ya Terefesi. Mm. Mhm.
Ana majina mengi ya kijanja.
Mm.
Sasa huyo
Anajifanya wakileo mjanja sana.
anaweza akakwepa huku ukapiga huku kwa sababu jina ile hujataja.
Ah, sawa.
Kwa hiyo sasa haya mazingira, huyo jini huwa ndio anapigana sana.
Na uchumi.
Yaani mtu anakaukiwa kabisa hali yake, yani unakuta huyu bwana alikuwa anafanya kazi hapa, mara amehamishwa, mara hivi, mara ameachishwa, mara ile fedha akiipata anafanyia matumizi yasiyoeleweka, na anajikuta hana fedha, anasimangwa na kusimangwa.
Mm. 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 Ndio.
Huyo uchawi huo, ukifanyiwa huo uchawi, wale majini wako special kwa ajili ya kutesa, yaani hao mchana usiku yanapaka, yanatamka,
Mm. Mm. Mm.
na zile nafsi pale zinalia. Yaani mtu pile anapougua, mbona mambo yangu magumu, mbona hali yangu hivi, kule analia, inatoa machozi, kile kivuli, yani ule mdoli, maana yake tayari wamesha upulizia na nani, wameshauvika kile kivuli.
Mm. Mm. Mm.
Huko anavolia kule analia. Sasa anavolia pale, wale majini ndio kwanza wanaongeza mateso. Kwa unakuta mtu leo yuko vizuri, baada ya muda hali yake tofauti.
Mm.
Anafanya kazi lakini matokeo hayapo, hayaoni.
Mhm.
Na wakati mwingine akianzisha kitu kimoja kinakufa, akianzisha cha pili kinakufa. Kila anachokianzisha hakina mwisho mzuri.
Mm.
Yaani leo ataanzisha kitu watu watamshangilia, lakini wale wale waliomshangilia leo, kesho wote ni maadui. Sasa kweli inaweza kutokea watu wakakutia moyo mara kwanza, lakini wala pili wakawa, lakini sio wote. Haiwezi kutokea wote kabisa kama adui. Yale majini yanakutenga na sapota yako kampani wewe.